Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine tena cha Gospel Alarm. Naitwa mtumishi Jovin. Karibu tena tujumuike kwa pamoja. Hebu fungua kwanza kabisa, fungua kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 31. Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 31. Kumbuka somo letu linasema kwamba akili mpya viwango vipya, au akili mpya viwango vingine. Hebu tusome moja kwa moja kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 31. Nitaanza kusoma hivi. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Nitarudia tena. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba huyu mkulima hapa alichukua alikuwa ana akili fulani ya kuweza kuitunza mbegu ndogo sana ya haradali. Ile mbegu ndogo sana aliweza kutumia kiwango fulani cha akili ili kuilea ile mbegu ilipokuwa ndogo sana. Kuna kiwango fulani cha akili ambacho ilimlazimu akitumie ili kuweza kuilea ile mbegu. Hebu ngoja cheki ule mstari wa 32. Biblia inasema nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Unaona kwamba kabisa hii mbegu ilikuwa katika stage mbili. Stage ya kwanza ilikuwa ni mbegu ndogo, ilikuwa ni level ya kuwa mbegu ndogo sana, lakini stage ya pili ya huu mmea ni ile stage ya kuwa mmea mkubwa, hata nyuni wa angani au ndege wa angani wanakwenda kufanya makao pale, wanakwenda kufanya makazi pale. Hiyo ndio ilikuwa stage ya pili. Lakini ukirejea kabisa ile stage ya kwanza ambapo ilikuwa katika stage ndogo sana ya mbegu ndogo, yani kilikuwa ni kimbegu kidogo sana, ile ilikuwa ndio stage ya kwanza. Sasa katika hii stage ya kwanza, huyu mkulima hapa kuna kiwango fulani cha akili ilimlazimu akitumie katika kuilea ile mbegu ikiwa katika ile stage ya kwanza. Kiwango kile cha akili ndicho kiliweza kuisaidia ile mbegu ikaenda stage ya pili ya kuwa mti mkubwa. Sasa ilipofika stage ya pili ya kuwa mti mkubwa, huyu mkulima ilibidi abadilishe kiwango kingine, aende kiwango kingine cha akili, abadilishe level nyingine ya akili, abadilishe mfumo mwingine wa akili, aende kwenye mfumo mwingine wa akili ambao utaweza kuendana na ile mbegu ilipokuwa katika stage ya pili. Ile mbegu ilipokuwa katika stage ya kwanza, mkulima kuna stage alikuwa anatakiwa aitumie, kuna kiwango fulani cha akili ambacho kilisaidia ile mbegu iende katika stage ya pili. Lakini ile mbegu ilipofika stage ya pili, ilimlazimu abadilishe kiwango cha akili, abadilishe kiwango cha akili kiendane na kuilea ile ikiwa mazingira yale ya mti mkubwa. Hata watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapoanza kitu anaanza na akili fulani. Baada ya kile kitu kuwa kimeenda, anaenda na akili ile ile. Baada ya kuona kile kitu kimeenda stage nyingine, na ndio maana watu wengi anaanza kitu alafu fika mbele anafeli. Kwa sababu gani? Anaenda na akili ile ile ambayo sababu iliweza kumfanya kile kitu kikakua, kile kitu kikaenda katika level nyingine. Alitumia ile ile akili, lakini kile kitu kilipofika juu, ilipofika kwenye level ya juu, alishindwa kubadilisha akili ambayo ilitakiwa iendane na lile jambo. Au kama ni biashara, umeanzisha biashara, wewe mpenzi mtazamaji unatazama hapa, nataka nikwambie kabisa, inawezekana biashara yako hujarogwa, inawezekana hakuna mkono wa mtu kama unavyozungumza, inawezekana kabisa hakuna chochote, hakuna wala shetani kwenye hiyo biashara yako, wala hakuna pepo kwenye hiyo biashara yako. Ni wewe ndiye hujabadilisha level ya akili, na ndio maana kabisa ulianza vizuri, ukaenda vizuri, ukasogea vizuri, lakini ulipofika kiwango fulani biashara ikafeli. Kwa sababu gani? Ulienda na akili ile ile ya kuanzisha biashara. Akili ya kuanzisha biashara sio akili ya kuendeleza biashara.
Akili ya kuanzisha biashara inatosha kabisa kuanzishia biashara, lakini sio akili ya kuendeleza biashara. Biashara inapoendelea inahitaji akili nyingine. Huduma inapoendelea inahitaji akili nyingine. Usiendeleze huduma kwa akili ile ile uliyoitumia kuanzisha huduma. Na ndio maana nataka nikwambie kwamba mtoto mdogo anapoanza kutambaa, ile inakuwa ni stage moja. Vitu anavyovifanya yule mtoto mdogo, vitu anavyovifanya vinamfaa kabisa kwa mazingira ya kumkuza pale. Anapoenda kwa kijana mkubwa, anabadilisha akili. Akili yake inabadilika, mfumo wa kufikiri unabadilika, na ndio maana ile akili ya ujana inamwezesha kukua kwenye yale mazingira ya ujana. Hawezi akatumia ile akili ya utoto wakati anatambaa, kwa kuwa tu ilimwezesha kufanikiwa au ilimwezesha kuvuka viwango vya utoto, eti aende atumie hiyo hiyo akili akiwa kijana, kwa kuwa tu anaona ilimfanikisha. Ukiangalia Yusufu katika level ile pale kwa Potifa Yusufu alifanikiwa sana. Yusufu alifanikiwa akaenda mpaka kule jela akafanikiwa. Nataka nikwambie kwamba Yusufu alipofanikiwa pale kwa Potifa, ile akili aliyoitumia kwa Potifa iliyomsababisha aende stage nyingine, hakuitumia hiyo akili alipokuwa jela. Alipoenda jela ilikuwa ni level nyingine, ilimbidi abadilishe mfumo mwingine, ilimbidi abadilishe level nyingine ya kufikiri, ilimbidi abadilishe level nyingine ya mtazamo. Ile level ya mtazamo alipokuwa pale jela ndio ilimvusha akaenda kwa waziri mkuu. Sasa alipofika kwa waziri mkuu, ilimlazimu tena abadilishe uwezo wa kufikiri. Hakuweza kutumia akili ile ile aliyokuwa kwa Potifa, kwa kweli kufanikisha tu. Hakuweza kutumia hiyo hiyo kuitumia hiyo kwenda kuwa waziri mkuu. Alibadilisha mfumo. Siku ya leo inawezekana kabisa uko hapo unatazama video hii, unatazama mpenzi mtazamaji, umeshindwa kuendelea katika mafanikio ya kila aina, iwe ni ndoa, iwe ni elimu, iwe ni uchumi, iwe ni chochote kile, umeshindwa kuendelea. Umeanza vizuri, ukaenda vizuri, ukashindwa, ukafika mahali ukakwama. Nataka nikwambie, badilisha mfumo wa akili kuanzia siku ya leo. Hicho unachokifanya usiache kukifanya, ila badilisha mfumo wa akili wa unachokifanya. Fanya hicho hicho, lakini badilisha mfumo wa akili. Akili uliyoitumia kuanzisha sio hiyo ambayo unatakiwa uitumie kukiendeleza. Kinapotakiwa kuendelea, maana yake ni kwamba imeshakuwa kitu kikubwa, umeshakuwa mti mkubwa. Sasa nyuni wa angani wanatakiwa wafike kukaa pale. Unatakiwa ubadilishe mfumo wa akili. Usitumie ile ile akili uliyotumia kukianzisha kwa kuwa tu ili kufanikisha kukianzisha kikaenda vizuri, bali kimekuwa kimestawi, kimekuwa mti mkubwa. Badilisha mfumo wa akili. Badilisha akili kwenye biashara yako, badilisha akili kwenye huduma yako, badilisha ngoja kwanza, watumishi naongea na wewe mtumishi unanitazama. Tumemwachia Mungu vitu vingi kwamba Mungu atafanya. Nataka nikwambie akili yako pia inatumika. Akili yako pia inatakiwa itumike kukuza hiyo huduma. Usimwachie Mungu tu kwamba Mungu atafanya, Mungu ataleta watu kwenye kanisa langu, sio Mungu hapana, hapana. Mungu amekupa naye akili ya kufanya. Badilisha hiyo akili ambayo uliitumia kuanzisha huduma, haitakiwi uitumie hiyo hiyo kuendeleza huduma. Hebu badilisha mfumo wa akili kwenye ndoa, badilisha mfumo wa akili wewe ambaye ulikuwa unachumbia, ulikuwa na akili fulani ukaingia sasa kwenye ndoa. Hiyo akili uliyokuwa unaitumia kuchumbia, watu wengine wameingia kwenye ndoa, wewe unatumia hiyo hiyo akili. Na ndio maana unaona kwamba ndoa nyingine zinafika mahali zinavurugika, na ni ndoa za Kristo. Kwa sababu gani? Alienda na akili ile aliyokuwa anachumbia, akaingia nayo kwenye ndoa. Akili ile ile ulikuwa bachelor, akili ile ile ulikuwa unatumia kuwa bachelor, ukaingia nayo kwenye ndoa, akili hiyo hiyo. Unarudi nyumbani muda unaotaka wewe, unarudi nyumbani saa 9 usiku vile ulivyokuwa peke yako, kulikuwa hakuna anayekuuliza, lakini umeingia kwenye ndoa, akili ile ile unaitumia kwenye ndoa, unarudi saa 9 usiku, mke wako akikuuliza tu unaanza kuja juu. Nataka nikwambie, badilisha mfumo wa akili. Hakuna mkono wa shetani hapo, hakuna pepo kwenye ndoa hiyo, hakuna pepo kwenye hiyo biashara. Badilisha mfumo wa akili. Wewe mchungaji unayetazama video hii, wewe mtumishi unayetazama video hii, badilisha mfumo wa akili. Leo hatuombi, badilisha mfumo wa akili. Hayo ndiyo majibu. Badilisha mfumo wa akili. Hatuwezi tukaomba, jibu limekuja direct. Badilisha mfumo wa akili uende viwango vingine kwenye hiyo biashara. Badilisha mfumo wa akili utaenda viwango vingine. Usikimbilie Usikimbilie kubadilisha biashara, usikimbilie kusijui kwenda sijui umefanya biashara hapo umeona hii haizalishi, ukae ukataka kwenda eneo lingine. Hapo hapo ulipofanya hiyo biashara, badilisha mfumo wa akili, utapanda viwango vingine. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm.
Naam, naamini umebarikiwa na huduma ya Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Ukitaka huduma zaidi, maombezi, ushauri au ukitaka kuchangia katika huduma hii, wasiliana nasi kupitia namba zilizopo chini ya skrini yako.
Lion of Judah.